Hii ni Benjamin Mkapa Stadium ambapo ni heka heka za mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea dabi ya Kariakoo. Hapo saa 11 jioni Simba watakuwa wanawakaribisha Yanga katika uwanja huu. Mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nani kuibuka mbabe? Huyu hapa ni shabiki wa Simba na ameambatana na mtoto wake kwa ajili ya kuja kusupport timu yake. Brother, mambo vipi?
Sababu vipi hapo?
Safi. Unategemea nini kwenye mchezo wa leo?
Ah, leo ni furaha tu kama unavyoona hapa mwanangu naye anafurahi. Kwa hiyo tunategemea leo ni ushindi tu wa goli 3-0.
Naona unamuandaa kabisa.
Na muandaa, yani kazaliwa kwenye damu ya Simba na Yanga. Kwa hiyo huyu mtoto kazaliwa damu ya Simba mpaka mama yake yupo pale. Eh!
Akikuwa akikwambia anataka kushangilia Yanga itakuwaje?
Haiwezekani.
Kwa nini siwezekani?
Haiwezekani blaza.
Mbona ipo wazazi Yanga, wazazi Simba, mtoto Yanga.
Kwa huyu haiwezekani. Yaani mwenyewe tu alivyo, yaani ukimwangalia tu mwenyewe kwanza uso wake kwanza upo wapi?
Ikitokea
Haiwezekani, haiwezi kutokea. Kwa hilo tu haliwezi kutokea kabisa.
unategemea matokeo yatakuwaje mwisho wa mchezo?
Mwisho wa mchezo leo Yanga kafa kidogo 3-1. Kafa kidogo 3-1.
Poa.
Leo.
Nitakutafuta baada ya mechi. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Haya, asante.
Yanga leo anashuka Benjamin Mkapa dhidi ya Simba.
Ndio.
Una matumaini yoyote?
Yaani sisi Yanga hapo uliponiona hapa nimejiandaa. Nimechungulia, nimeona. Leo tunawakanda kwa sababu msemaji wetu katuambia tunaenda kuwakanda. Mabarafu nimeyatunza sehemu kwa ajili ya kuwapozea baada ya makando. Tunawapiga mbili. Hasa tunawapiga mbili.
Kwa namna ulivyovaa hivi matokeo yakatokea ndivyo sivyo, utarudi vipi nyumbani?
Haiwezi kutokea shehe wangu. Mimi nishachungulia. Nimeambiwa mawili. Moja anafunga kiungo, moja anafunga mshambuliaji. Sasa sitaki kujua ni nani wasio akamloga. Wawili. Alafu jambo lingine nawaambia kabisa ukweli. Simba haina uwezo wa kumfunga Yanga kwa sasa. Watachagua leo wacheze na winga gani? Tuisila Kisinda au Jesus Moloko. Huku wacheze na nani huyu Msonda au wacheze na yule mkorofi Mtukutu. Mtukutu. Watachagua wacheze na winga gani? Beki yule ambaye kocha timu ya taifa alipokuja akasema hawa wazee akawakataa timu ya taifa. Yule tunampiga tatu, lakini mimi nilizoziona ni mbili. Tatu ni advantage labda imetokea. Mimi nakwambieni nitafuteni baada ya mechi. Hivi ndivyo nilivyotoka nyumbani kwangu. Mimi nakaa Tegeta. Nimekuja kwa mguu mpaka hapa. Ina maana narudi kwa mguu baada ya mechi. Nakwambia. Mimi naitwa Chacha, nimetokea Tegeta.
Jean Baleke anafunga karibia kila mechi sasa hivi.
Ndio.
Umofi.
Kwanza Jim Baleke sio mchezaji wa Simba. Hivyo anaweza leo asicheze kwa sababu sio mchezaji wa Simba, mchezaji wa mkopo. Ukiwa na mke kama si hujamtolea mahari sio mke wako. Ina maana siku zote yule aliyemuoa mara ya kwanza anaweza kaja kumchukua siku ya harusi yako. Kwa hiyo yule Baleke yule sio hatusumbui. Sisi tumecheza na Simba. Sisi tumecheza na Simba, Simba imekamilika mpaka na mzungu ndani. Tumecheza na Simba, tumewakanda mwaka wa 4 sasa hivi wanaitafuta. Wao msemaji wao aliwaambiaje? Tunataka tuweke rekodi kwa kuifunga Yanga. Tuweke rekodi kwa kuifunga Yanga. Sio kuweka rekodi kwa kuifunga nani? Hao Raja. Si nani wanataka kuweka rekodi kwa kuifunga Yanga. Sisi hatuweki rekodi. Nataka nikwambie, tunamkanda hapa leo. Alafu anakandwa tarehe 21, anakandikwa tarehe 29. Sisi tunachukua kombe hili la ligi, FA na kombe la shirikisho. Ana hapa hadi ndani, Simba hawezi kutufunga.
Unajiamini sana. Confidence unaitolea wapi?
Mimi najiamini kwa sababu gani? Kwanza tuna hela sasa hivi. Yaani Yanga ina hela. Yanga ukipita tu pale ukionekana una njaa unapewa 10,000, 20,000 unaenda kula. Yanga pale, Jangwani pale.
Jangwani. Wacha bwana.
Yaani ukipita tu pale ukiona unatia njaa pale piga 10,000, 20,000 unaenda kula. Hatuna mchezaji ambaye anaweza akakataa kucheza Yanga pale. Hata ukiwauliza wachezaji wanaocheza Simba kwamba ikitokea leo unaachwa na Simba unaenda wapi? Sasa mimi nikitokea nenda Yanga. Huyu mtoto mdogo kasaini jana mkataba, beki yule. Beki namba 1 kwa mabeki hapa Tanzania. Kasaini jana. Dickson Job. Sasa leo atawaonesha. Alikuwa atikisa. Anachukua mpunga mrefu sana aliosaini pale jana miaka miwili. Wategemea walikuwa wanategemea kumpata wampati tena. Yanga imejipanga. Yanga imejipanga baba. Mimi nimechungulia hivi nikaangalia nikaona tayari goli moja anafunga, anaanza kufunga na beti na naye beti achukue hii point yangu hii. Anaanza kufunga kiungo, simtaji jina. Alafu anakuja kumaliza forward, simtaji. Anaweza kufunga tena yule mtoto mdogo yule aliwafunga nani kule. Mdogo kileti mso, lakini sisemi. Anayafunga mmoja kiungo, wa pili mshambuliaji. Basi.
Shukrani sana.
Asante sana.